Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku ameweza pia kuingilia kati sakata ambalo kwa sasa ndo topic inayozungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz pamoja na Rita. Sasa Mwijaku yeye bwana amesimama upande wa Diamond Platnumz. Amesimama upande wa Diamond na amekuja hapa na kuposti ujumbe ambao Diamond aliweza kutoa kama jibu, ambapo Diamond alisema kwamba nimeona kuna clip zinasambaa kwenye mitandao zinazonihusu. Clip hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na huyo mwanamke pia niliachana naye kwa takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimweleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha upya. Na mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuziambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukrani sana. Sasa huyu alikuwa ni Diamond. Mwijaku amekuja na kuposti huo ujumbe na kusema leo nasimama na Diamond Platnumz sababu hii hali ilishawahi kunitokea mwaka 2021. Manake amerudisha nyuma tukio la Menina, zile video kusambaa wakiwa chumbani wanafanya mapenzi na Mwijaku. Sasa nasema hii hali ishawahi kunitokea na mimi mwaka 2021. Mwanamke alisambaza video za utupu za faragha ili niharibikiwe, na alidhamiria kunichafua sababu alikuwa anafanya media tour kabisa na kujiliza. Nilishukuru mahakama ilitenda haki. Leo Mungu analipa kwa matendo kwa matendo aliyoyafanya kwa nia mbaya juu yangu. Hivyo nachukua nafasi hii kumpa pole Diamond Platnumz. Na ndio ujue wanawake sio watu wazuri. Badilika kuwa kama mimi, tulia na Zuhura. Acha msomo, acha ujuaji. Wanawake ni viumbe hatari sana. Acha msomo, acha msomo maana yake nini hiki? Acha msomo, acha ujuaji. Wanawake ni viumbe hatari sana. Kwanza Ade mwenyewe ni wa kawaida, hata sijui ulifuataga nini na wewe. Da, pole sana mdogo wangu, pole sana, yatapita tu. Hiki ndicho kipindi cha kusikiliza ule wimbo wako sasa. Nenda mahakamani haraka sana brother. So manake Mwijaku ameweza kusimama na Diamond Platnumz. Yakasa kwamba pole, kwani kafiwa. Sema kwa Zuchu, sema Kazuchu kana roho ngumu balaa. Yani kweli anampenda amuoe ili kwamba kama kweli anasema kwamba kama kweli anampenda amuoe, ila kudeti na wasanii ni kazi kwelikweli sana ise. Kama yale mashangingi yalimshinda Diamond Platnumz, huyu ataweza kweli? Anasema kwamba Diamond ni mjeuri sana, anajua Zuchu anamuingizia pesa sana za uimbaji, so ndio maana amejiweka pale. Lakini kwa sababu kwamba wanaume wengi sisi ni malaya, hata mimi siwezi kaa na mtu mmoja, cha msingi asichiti kwa dharau hadi Zuchu aone kwamba hadi Zuchu aone yaliyofanyika. Sasa huyo demu kaamua kumharibia Mondi ili yeye afaidike. Yakasa kwamba acha malaya na wewe unajifanya umetulia, mbona hauolewi? Okay. Kwa sababu kwamba mnaosema video ni za miaka miwili nyuma alikuwa na Zuchu, kwamba mnaosema video za miaka miwili nyuma alikuwa na Zuchu, yes, but waishaongea na wakayamaliza. Why mnazivujisha leo? Kingine, maisha ya mahusiano yana ups and down. Anasema kikubwa ni kuvumiliana tu. Hata nyie mnaojifanya washauri wa mahusiano ya watu, Mnavumilia mengi kwenye mahusiano yenu, au usikute hata Zuchu ana uafadhali, ni vile tu sababu anajulikana. Mwacheni binti wa watu bwana afurahie maisha yake wakati wake. Acheni wivu na chuki na roho mbaya. Yakasa kwamba sheria ya tatu ya wanaume, kana kana na kana tena. Well played Diamond Platnumz. Miaka miwili nyuma ulikuwa na Zuchu au? Yakasa kwamba ila naye Diamond bwana eti nilimfahamisha mwenzangu. Sasa huyo mwenzake utafikiri wanaimba naye kwaya. Yakasa kwamba akaunti ya Mwijaku imehakiwa ama? Kwa sababu kwamba umeongea point sana DC, ila hapo kwenye demo wa kawaida sijakuelewa. Pisi hata bila filter inang'ara tu. Hii nikipata mimi siku tuna deti namwagia chini kwanza kuwashukuru wazee waliotangulia mbele za haki. Anasema kwamba Diamond huwa ana hudhuria sana vikao vyetu. Yakasema pia kwamba poleni sana ise, mitihani kwenye maisha waga haikosi. Hapa sasa kwamba kwa mara ya kwanza sijaona neno Mwambino umemuita Diamond. Kwa sababu kwamba kweli ni kwamba Diamond ni mfano wa wanaume wote wengi wenye kwamba ni mfano wa wanaume wote wengi humu mnaomsema Zuchu ni king'ang'a, lakini kwa kuwa ninyi ni sio maarufu hatuwajui huku. Anasema ndio maana mnapata nguvu ya kumsema Zuchu. Ala, ukweli ni kwamba wanawake wengi mko na wanaume washenzi na hamwezi kuwaacha. Huyu akaja akasema kwamba umegusa mule mule, kwa sababu kwamba wewe said sahihi kabisa. Kwa sababu kwamba kabisa wanawake wengi wanasumbuliwa sana na hilo tatizo, na wengi wao wale wanaofurahia mabaya ya wenzao, na wengi wao ni wale wanaofurahia mabaya ya wenzao. Ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.